Hela awamu ya pili milioni 250 ilikuja mwezi wa pili.
Ndio.
Mwezi? Kwenye rekodi zangu iliingia hapa mwezi wa pili.
Ndio.
Sasa kuanzia mwezi wa pili mpaka sasa mko hatua hii. Sasa huoni mwezi wa pili mpaka sasa hivi tunaenda kumaliza mwezi wa saba. Wananchi wamesubiri huduma hii kwa muda mrefu. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan akawapatia wananchi wetu milioni 500. Alafu nyinyi mnasingizia manunuzi, vifaa, kwingine mbona wanajenga na wanamaliza ndani ya muda. Nilienda kwenye hospitali ya wilaya nikakuta kuna uzorotaji wa namna hii. Nimekuja hapa kituo cha afya Kibona hivyo hivyo. Sasa mkurugenzi, sitaki nirudi tena hapa nikute huduma hazijaanza.
Ndio mkuu. Nimelichukua Mheshimiwa Waziri.
Fedha milioni 500 imeshakuja, kamilisheni.
Ndio.
Na nikipanga ziara nyingine nitakuja niangalie hatua hii iliyopo. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 17.
Tarehe 18.
18 wa 7, wa 8, wa 9, tarehe kama hii.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Nataka kule mmesema asilimia 95, lakini ukiangalia bado mmepika takwimu. Bado hamjakamilisha. Kwa hizo 95 si 98, majengo haya miezi miwili mwe mmekamilisha. Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tuko kwenye hatua za mwisho za kupata vifaa tiba. Tungependa na vifaa tiba vije hapa Kibona kituo cha afya, wananchi wapate huduma nzuri kwa mujibu wa sera ya kituo cha afya. Sasa nyinyi mnazorota zorota, vifaa vitakuja, vituo vya afya ambavyo havijakamilisha havipati vifaa, tutakuwa hatujawatendea haki wananchi. Kwa hiyo mkae mkijua mna dhamana kubwa kwa niaba ya wananchi. Wananchi wa Kanoni, tuendelee kuungana na serikali katika kuchangia miradi ya maendeleo. Nimefurahi sana kwenye mchango wa ujenzi wa kituo cha afya, zipo milioni 17 cash za wananchi. Hongereni sana. Lakini hata nguvu ya wananchi inaendelea kuchangia kwenye ujenzi. Nimesikia changia kwenye upande wa maji na nini, naomba muendelee na moyo huo huo. Na mimi nitatoka hapa nitampa mrejesho mpendwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwamba fedha ambazo umetupatia kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, wananchi wako bega kwa bega pamoja na wewe Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.